Juu ya dalili za mimba za siku moja. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye channel ya Afya Tips, tafadhali fanya hivyo ili uendelee kuenjoy masomo mazuri kama haya. Unajua kuna baadhi ya wanawake huwa wanajiuliza ni dalili zipi za awali ambazo mwanamke anaweza kuziona siku moja tu baada ya kufanya tendo la ndoa au sex bila condom, ambazo zikaashiria au zikawa kama dalili kwamba mwanamke amepata au amebeba ujauzito. Na unakuta wanawake wengi ambao wanajiuliza hivyo, unakuta wana hofu au hawako tayari kubeba mimba katika hicho kipindi ambacho ametoka kufanya sex au tendo la ndoa bila kinga. Sasa hapa kuna swali moja linakuja. Je, ni kweli mwanamke anaweza akaziona au akazihisi zile dalili za mimba siku moja tu baada ya kufanya sex bila kinga? Sasa ukweli kuhusu hichi kitu ni kwamba mwanamke hawezi kuziona au kuzihisi dalili za mimba siku moja tu baada ya kufanya sex bila kinga. Yaani kwa maneno mengine, hakuna dalili ambazo mwanamke anaweza kaziona siku moja tu baada ya kufanya tendo la ndoa alafu akahisi kwamba au akasema kwamba hapa tayari nimepata mimba. Na kuna vitu au sababu mbalimbali ambazo zinafanya hichi kitu kisiwezekane. Kitu cha kwanza, yale mabadiliko ya mwili ambao huwa yanakuwa kama viashiria au dalili za mimba huwa hayatokei mara baada tu ya mimba kutungwa. Yaani inabidi zipite siku kadhaa au muda fulani tangu mimba kutungwa ili yale mabadiliko ya mwili ambayo yanakuwa kama dalili za mimba yaweze kutokea. Yaani tangu pale ambapo mimba imetungwa, na maanisha tangu yai la mwanamke lirutubishwe au likutane na mbegu ya mwanaume, huwa unapita muda fulani mpaka yale mabadiliko ya mwili yaanze kutokea ambayo yanaashiria kama kuna mimba au kama dalili za mimba yaanze kutokea. Kwa maana hiyo sasa haiwezekani kwamba mwanamke ameshika mimba siku hiyo au mimba imetungwa siku hiyo hiyo na aanze kuziona dalili. Kitu kingine ambacho kinaweza kuelezea kwa nini hichi kitu kisiwezekane, kitu cha kwamba mwanamke aweze kuona dalili za mimba siku moja tu baada ya kufanya sex, ni kuwa wakati mwingine huwa mimba haitungwi siku ile ile ambayo mwanamke amefanya sex au amekutana kimwili na mwanaume. Kuna wakati inaweza kapita siku moja au zikapita hata siku mbili au hata siku tatu tangu mwanamke afanye sex au akutane kimwili na mwanaume mpaka ile mimba ije kutungwa, au kwa maana nyingine mpaka ile yai la mwanamke likutane na mbegu ya mwanaume. So sio kwamba kila muda au kila mara kwamba siku ile ile ambayo mwanamke amefanya tendo la ndoa, amefanya sex, basi siku hiyo hiyo mimba inatungwa. Kuna wakati waga zinapita siku moja au zinapita siku mbili au hata siku tatu mpaka ile yai la mwanamke likutane na mbegu ya mwanaume, maana yake hapo zinapita siku kadhaa mpaka mimba iweze kufanyaje, iweze kutungwa. Sasa baada ya kupa maelezo, mtu anaweza kaanza kujiuliza kwamba kwa hiyo inabidi mimba hiyo ya muda gani mpaka mwanamke aweze kuzihisi au kuziona zile dalili za mimba. Sasa kikawaida mwanamke huwa anaanza kuhisi dalili za mimba, mimba ikiwa kuanzia wiki 4 hadi wiki 6. Yaani kuanzia wastani wa wiki 4 hadi wiki 6 tangu mimba itungwe, mwanamke ndipo anaweza kupata mabadiliko ya mwili ambapo tunasema ndio zinaashiria au kama ni dalili za mimba. Kwa mfano, mwanamke kuanza kuhisi kichefuchefu na hali ya kutaka kutapika asubuhi, mwanamke kuwa anachokachoka kila muda, kuanza kuchagua chagua vitu, kuanza kuwa na mabadiliko ya mood na vitu kama hivyo. Sasa tukiachana na haya mambo ya dalili za mimba, njia ya uhakika kabisa ambayo mwanamke anaweza kupata uhakika kabisa kwamba ana mimba au hana ni kwa kufanya kipimo au kwa kucheck kwa kutumia kipimo cha UPT, au wengine wanakiita kama baby check, au wengine hata kama simple kama kipimo cha mimba. Kwa hiyo mwanamke akichukua kile kipimo, anapima, ana check, kama kitatokea mstari mmoja basi anajua ni negative, hana, au kitokea mstari miwili basi anajua ni positive, tayari ana mimba. Sasa kama unataka kufahamu jinsi ya kutumia kipimo kwa usahihi zaidi, ingia tu kwenye channel ya Afya Tips, angalia tu video au search video ambayo ina title jinsi ya kutumia kipimo cha mimba kwa usahihi. Click your video, uiangalie, ujifunze jinsi ya kutumia kipimo kwa usahihi ili upate majibu ambayo yako sahihi. Asante sana kwa kunisikiliza. Tafadhali kama bado hujasubscribe channel ya Afya Tips, tafadhali fanya hivyo, lakini pia click alama ya kengele hapo pembeni ili wakati mwingine Afya Tips anapopost video uwe wa kwanza.